Taarifa, ili mradi nyie mmeshaumbwa kwenye sheria za Allah, lazima muingie tu. Unataka unaingia, hutaki unaingia. Na hasa nyinyi Waislamu nyinyi, afadhali wale wengine wale wala siwagusi. Nyinyi Waislamu nyie mnaifanya mnampenda Mtume alafu amumfuati. Kuna kijana mmoja mwezi wa ngapi? We tulikuwa Mtwara mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu, mwezi wa Ramadhani. Kule acha wewe, kule acha. Haya, atakuwepo Profesa Mazinge DD anakuja kuwapeni taarifa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufika saa 8 sehemu ya kukaa hapatoshi. Sehemu ya kukaa hapatoshi. Asubuhi ile imekucha, imelia adhana, kuna kijana kapita na baskeli kamsimamisha. Nikamwambia wewe njoo. Wewe dini gani? Akasema Muislamu. Jina lako? Akasema Abubakari. Nikamuuliza una muda gani hujaingia msikitini? Akasema huu mwaka wa 8. Mwaka wa 8 hajakanyaga msikiti. Nikamwambia sawa. Hivi Uislamu una nguzo ngapi? Akasema inategemea ukubwa wa msikiti. Mimi namwangalia tu. Mimi namwangalia tu. Eti nguzo za Uislamu inategemea msikiti una ukubwa gani? Nikamwambia we fala. Yaani mpaka nguzo za Uislamu unapotea na bado wewe unajiita Muislamu. Inna lillahi wallahi wa billahi. Katika watu ambao wataadhibiwa ni wale Waislamu waliojifanya wanajua alafu hawakutaka kutimiza sheria za Allah. Yaani adhana asubuhi inalia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Umelala na mkeo, ukisikia adhana ndio unamwambia geuka huku ili Mungu ajue ulikuwa kwenye ibada. Wenzio paka wanaswali assalamu alaikum warahmatullah, wanatoa salamu, ndio unaamka unajifanya umechelewa. Allah akusamehe. Inafika dhuhuri, Allahu akbar, inaaziniwa hapo, we uko tu kimya, uko bize. Haya, inafika sijui we wala una wasiwasi mpaka kipindi chote usiku unaingia. Sasa nakupeni wote wale mnasikia adhana alafu napuuzia. Mtume anasemaje? Mtume anasema hivi, Bilali akiadhini Waislamu wakasikia adhana, yule ambaye kasikia adhana halafu hakwenda kwa makusudi mpaka wakatoa salamu, basi malaika wanachukua lile jina lake wanaenda kuandika katika moto wa Jahannam. Sasa kila mtu hapa ajue ameacha kuswali mara ngapi. Msitegemee mkifa muombewe dua, uongo. Dua la kaburini la kuombewa na mtu, uongo. Uswali utegemee kuombea dua watu wako hai, uongo. Mpango huo haupo. Dua anaombewa yule ambaye alikuwa akijishughulisha. Na kupeni mfano nimalize, shehe aongee tufanye dua. Hapa wote paka vijana kule kwenye pikipiki, wazee, nyewe kina mama na wale waliokaa kule kwenye nyumba, sisi wote tuna simu. Tigo, Voda, sijui Halotel, wale wamemsoma Mtume karne ya 8. Wakakwambia hivi, ukitaka utumie simu lazima ujisajili, unatumia dole gumba. Unajua kwa nini? Wanadamu watafanana sura, watafanana kichwa, watafanana miguu, watafanana maumbile, lakini kwenye dole gumba toka dunia Allah kaumba mpaka itakwisha, hakuna wanadamu waweza kufanana kwenye dole gumba. Basi hawa makampuni ya simu wakasema mtu akitaka kuingia kwenye simu ili tumjue, unaweka dole gumba. Ndio wanapita hapa watu wa kusajili, tunasajili uwe na kitambulisho, anakuambia weka dole gumba. Ukiweka dole gumba, Halotel makao makuu wanasoma kwamba tuna Abubakar Masud yuko Ioli, ni mwanachama wetu. Ukishapata ile laini, unakaa mwezi wa kwanza, unakaa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Wakiona hujaweka hela, hujaweka meseji, hujapigiwa, Hujatuma, wanafanyeje? Mbona mtaki kujibu? Wanafanyeje? Wanafunga laini. Una mpango. Wamekusajili, unataka kuwaletea unafiki, wanakufunga. Siku ukitaka kupiga simu wanakuambia namba unayopiga imefungiwa. Na kwa Allah ni hivyo hivyo. Ukizaliwa tu, ukiadhiniwa ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, ushasajiliwa. Ushasajiliwa kwa Allah. Maana yake ni marufuku kuacha swala. Kwa sababu ile Allahu Akbar, Allahu Akbar ni wito unaoitwa katika kuitika wito wa Allah. Ndio maana usikia muadhinie huyu. Usikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah. Ukimaliza kuadhini pale sasa, ukishakuwa ndio unaingia, ukianza kutoa sadaka, laini inasoma. Ukiingia msikitini, laini inasoma. Sijui ukifanya hivi, ukifunga umeweka vocha. Sijui nini, ukiacha wewe huswali, hutoi sadaka, hulei mayatima. Allah anaona huyu mpuzi, laini yako anakufungia. Sasa siku wamekaa, umekufa hapa Iyoli, wamekwenda watu kuzika huko kaburini, mnakusanyika, mnasema tusomee juzu huyu 5 mpaka 6. Watu wanagawana majuzu pale. Kila mtu anagawana majuzu. Mnaanza Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Maana yake pale si mnapiga. Na Allah anamtuma mjumbe wake, anawaambia hao wanampigia simu, simu haipatikani, laini imefungwa. Maana yake kule kinachokwenda thawabu hamna. Kama kuna mrangi hatonielewa mimi, hatomuelewa mtu yoyote mpaka naenda akhera. Mimi ndio bingwa wa Kiswahili. Ukiacha kunisifia kwenye Kiswahili changu unapata dhambi, kwa sababu namfundisha mtu kwa matendo na mtu ananielewa. Ndio sifa nilikuwa nayo. Sasa kuanzia leo, wale mliyekuwa hamswali, zile swala zilishapita na hazirudi tena mpaka kiyama, wala hazina kadha. Wewe umekaa kwenye kombe la dunia huko, swala ishakupita sijui 3 au Yanga na Simba, mpira ushakupita huko saa 10, ume magharibi isha, ndio unaenda nyumbani, unaenda msikitini. Sasa mpira wa saa 10 ule, wenzio wanaswali isha, wewe unaanza na waitu uswali fardhu salati al-asri kadha lillahi ta'ala Allah. Ulikuwa kwenye mpira, ukimaliza asalamu alaykum, asalamu alaykum, unahama unakuja pana waitu swali fardhu salati al-maghribi kadha. Ukimaliza asalamu alaykum wa rahmatullah, unahama unakuja isha swali fardhu salati. Allah anakuona we chizi. Tufanye na baba yako Iyoli hapa. Baba yako si yuko Iyoli? Wewe si unakaa hapa, umemjengea pale, asubuhi hujamwamkia, mchana hujamwamkia, usiku jioni ndio unaenda. Baba, shikamoo ya asubuhi, shikamoo ya mchana, shikamoo ya atakuonaje? Akaambia we bora uende Dodoma Milembe, we akili una. Yaani mtu anataka kusalimiwa pale pale muda unapofika. Ndio maana Allah akasema inna salata kanat alal mu'minuna kitaban maukuta, hakika swala imepangiwa muda wake maalum. Na nataka nikwambieni, laiti Waislamu tungekuwa tunavyofanya kwenye mpira ndio tunafanya msikitini, wote peponi. Hivi nataka nikuulizeni nyie kina kaka, semeni kweli na wazee, kati ya wanaocheza mpira na mashabiki, wanayesubiri wenzao nani? Mashabiki ndio wanawahi kabla ya mpira, si ndio hivyo wazee? Mashabiki wanawahi, wanadona kuja timu sasa zinakaguliwa. Swali, msikitini tunawahi? Msikitini tunawahi ili swala itukute?
Kiama kuna kazi. Kila alianzisha mpira, aliyedhamini, aliyelipwa mshahara, wote finari jahannam. Wote. Allah anamwambia Mtume, atukuleteni duniani kufanya mchezo. Watu wanaswali saa 10, Yanga na Simba wanacheza saa 10. Maana yake aliyedhamini mpira wa Yanga na Simba kasababisha Waislamu wasiswali, siku ya kiyama analo hilo. Nyewe wazee mnanielewa mnielewi? Mnanielewa vizuri eh? Sijasema mpira mbaya, ila nakupeni data muelewe. Shehe huyu anasema kweli. Juzi hapa nilisema, oh jamani, tusimalize muda kwenye mpira. Jamani, mpira si mbaya. Kuna kijana yuko Ioli hapa anakutajia mtu amenunuliwa Man City, mkataba wake, mshahara wake anaujua, mkewe anamjua, mtoto wake anamjua, siku ya mkataba kwisha, mshahara anaopata, kinyozi anayemnyoa nywele, yote anajua, mpaka perfume ya mcheza mpira. Lakini muulize, nitajie maswahaba 10 waliyekwenda na mtume vitani, hajui. Kwanza nyewe wazee mnanielewa? Mnanielewa vizuri eh? Sasa nataka nikupeni taarifa hiyo, kuwatajataja wachezaji wa mpira hiyo, iko siku utakuja kukosea, utakuja kumtaja huyo alikuwa mtume kweli. Haki ya Mungu tena. Kuna watu hapa akiamka tu utasikia Chama, akienda tu Chama, akilala tu kabla hajalala mke Chama. Mwingine akiamka Pacome kaumia mguu, Mungu apone haraka. We kupona haraka kwa Pacome unapata thawabu gani? Haya ndio kishapona, kishacheza mpira, unapata thawabu gani? Wewe unaacha kumwamkia asubuhi mtume, ukiamka tu assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, mtume naye anajibu, thawabu unapata. Kiyama mtume anasema, anamwambia Allah, huyu mja wako alikuwa akinitaja siku kila siku, ya Rabbi, naomba niwe mdhamini wa huyu kuingia katika Jannati Firdaus. Swali na kuulizeni nyie kina mama, nani na nani leo hapa kamtaja mtume? Nyie kina mama, kwanza naanza na ninyi. Tena usinyoshe mkono kama hujamtaja. Unaweza ukanyoosha hapo hapo malakul mauti akaja ukaondoka akhera. Kama hujataja bora ukae hivyo hivyo. Nani na nani hapa nyie kina mama leo kamtaja mtume hapa? Nani? Mkono juu. Mmoja, wawili. Ndio. Mimi sibahatishi. Wazee siwezi kuwauliza kwa sababu wazee wameenda msikitini pale waliposema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul, wamemtaja. Hawa dhamana mimi nawachukulia hawa wazee. Nyewe wazee mko safi, na mtume kasema muda wenu wa kufa wala uko mbali, wala msio na wasiwasi. Nyie tulieni, nitawaombeeni dua mpate wadogo zenu. Kwa hiyo nyinyi wazee mko fiti kabisa. Kinachowakwamisha nyie wazee kwenda peponi ni kufa tu. Yaani mkikubali kufa mapema, pepo hiyo. Kazi sasa nani atangulie? Pale umeona kila mtu anamwombea mwenzie atangulie wewe. Tangulia wewe, mimi nibaki. Ndio kifo kilivyo. Haki ya Mungu. Ndugu zanguni, kina dada, kesho kila atakayekuja hapa, na nyie wazee, nyie vijana, na nyie vijana mliyekuwa kule wote, na wapendeni kwa ajili ya Allah. Kesho kila atakayekuja hapa abebe chupa ya maji lita 1, maji masafi. Tunataka kuja kufanya dua, yataombewa hayo siku 5, alafu utaambiwa ukatumie, alafu utakuja uone. Semeni inshallah. Ukiona unatapeliwa usije nayo, kaa nayo, usije nayo. Kuna vidume wa dua hapa, kuna vidume hapa, kila siku yanamtaja Allah, tuna mtume Allah na mtume Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'buduhu sinatu wala nawm. Kila siku anaongea na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na nina uhakika Waislamu wote kesho hapa tukusanyike. Mimi leo sijaongea, leo ndio nimesabai. Kesho ndio nachanika, kesho ndio nachanika. Nataka nikupeni faida ya kuwa Muislamu na faida ya kuukataa Uislamu na faida ya kuitwa kwenye mkutano kama huu ukaja, na hasara yake umeitwa alafu ukuja, hasara yake. Kwa hiyo kesho tutaelewana vizuri. Kesho mashaallah ni Jumatatu, siku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuombe kijana wangu, kesho mapema kabisa, kesho saa 10 tunaanza mapema kabisa, saa 9 tutaanza saa 9.